Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Mwanao Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia siku baada ya siku, hasa kwa uzima ambao umetujalia na nafasi ya kipekee ambao umetupa kuzidi kukaa chini ya miguu yako, kutafakari neno lako, kupokea chakula cha mbinguni. Neno lako ambalo unasema likitoka kinywani mwako halirudi bila kutimiza kusudio lake. Baba, nakukaribisha ukanene nasi. Mungu Roho Mtakatifu, andaa mioyo yetu ili neno la Baba linapotua ndani likapata maeneo mazuri, likamee na kuzaa matunda yaliyo mema. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu ndugu mpendwa msikilizaji katika programu yetu siku ya leo. Ni katika 93.0 Radio Tumaini Mwanga Wetu. Tunaendelea na programu hii kuendelea kujitambua na kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Na leo nimetamani tuweze kuzungumzia kitu ambacho hakuna mtu asiyokitaka, hakuna mtu asiyekipenda. Nataka kuzungumzia baraka na funguo za baraka. Kila mmoja anatamani kubarikiwa, lakini ni vizuri pia tuweze kufahamu funguo ambazo tunaweza tukazitumia ili kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu baraka ziko, lakini pia zipo njia za kuweza kupata hizi baraka. Kumbuka ndugu mpendwa, Yesu alisema kwamba tutafute kwanza ufalme wake. Tukishatafuta ufalme wake na yale mengine yote tutajaziwa kwa ziada. Seek first the kingdom of God and all these things shall be added upon you. Hakuna asiyetaka baraka maishani mwake, lakini baraka ni zaidi ya mali na pesa. Pengine hilo ni jambo ambalo wakati mwingine ni ngumu kulielewa. Baraka, ndugu mpendwa, ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya mali. Haimaanishi kila mmoja aliye na mali ama kila mmoja aliye na pesa amebarikiwa, ama kila mmoja ambaye hana mali na hana pesa hajabarikiwa. Kwangu mimi nikitafakari baraka kwa undani zaidi, kwangu naona ni favor ama huruma ama msaada wa Mungu. Ni favor ya Mungu, yaani kitu ambacho hata sistahili kuwa nacho, ni Mungu tu amenijalia. Baraka za kweli hutoka kwa Mungu. Ukisoma katika Yakobo, James chapter 1 verse 17 inasema hivi, ndugu mpendwa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, kila kipaji chema na kila zawadi kamilifu hutoka mbinguni, kutoka kwa Baba muumba wa mianga, ambaye habadiliki wala hana alama yoyote ya ugeugeu. Naomba nikusomee tena. Ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, kila kipaji chema, yani kila baraka, kila zawadi kamilifu hutoka mbinguni, hutoka kwa Baba muumba wa mianga, ambaye habadiliki wala hana alama yoyote ya ugeugeu. Neno la Mwenyezi Mungu. Jamani, kupitia Yakobo Mungu anatukumbusha kwamba baraka zote zinatoka kwake, hasa zile za kudumu. Tunapoambiwa baraka za kudumu, ina maana kwamba kuna zile ambazo hazidumu. Na unajua kuna kitu ambacho huwa tunasahau. Shetani baada ya kuteremshwa duniani, baada ya uasi wake, bado ana nguvu zake, ana vitu vyake. Kumbukeni wakati alikuwa anamjaribu Yesu zile siku 40 za mfungo jangwani, alimwambia nini?
Mojawapo ya jaribu alilomletea alimwambia, wewe niabudu, piga magoti nisujudie na vitu hivi vyote nitakupa. Alimuonesha mali ya duniani na hata leo anamiliki. Ndio maana yake utashangaa mpaka wa leo kuna watu wana mali ambaye hawajapata kwa Mungu, wamepata kwa njia nyingine. Kuna nguvu za giza, watu wanatoa watoto wao sadaka, watu wanaenda kumwabudu shetani, ndio nasikia Illuminati na mambo mengine ili waweze kupata utajiri. Na kweli watajenga manyumba, kweli watanunua magari. Lakini Yakobo ametujulisha hapa, baraka zitakazodumu, vitu vinavyodumu ni zile ambazo tumepata kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma Wafilipi, barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, kuna kitu anaongeza hapa, anasema hivi. Wafilipi 4, Philippians chapter 4 verse 19, anasema hivi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 anasema, basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Huyu ni Paulo anatukumbusha kwamba Mungu ndiye anamiliki kila kitu. Mungu wetu ni tajiri. Mungu ana kila kitu. Vitu vyote vimeumbwa kwa neno lake. Hakuna kitu ambacho kiko hapa duniani ambacho hakikuumbwa na Mwenyezi Mungu. Na ndipo anasema sisi ambao tunajiita wa Kristo, sisi ambao tunampenda Kristo, kupitia huyu Kristo tutapata baraka zote tunazohitaji ambazo Mungu ako nazo. Mungu ana kila kitu. Ni mchumba unataka, Mungu ako naye. Ni mtoto unatafuta, Mungu ako naye. Ni afya njema, Mungu ni mpaji. Ni kazi unatafuta, Mungu ni mpaji. Baraka zote zinatoka kwa Mungu. Sasa baraka za Mungu sio kwetu tu, ni kwetu na uzao wetu. Ndio manake nataka tuweze kuelewa hili neno siku ya leo. Mungu atusaidie kuelewa kwamba tukitafuta kutajirika na njia za kimungu, tukitafuta kupokea baraka za Mungu, hizi baraka sio kwetu tu, ni kwetu na uzao wetu. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, kitabu cha Mwanzo Genesis chapter 22 verse 16 and 17, Biblia inasema hivi. Ukianzia 15 inasema, malaika wa Mwenyezi Mungu akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni akamwambia, Mwenyezi Mungu amesema hivi, nimeapa kwa nafsi yangu kwamba kwa kuwa umefanya hivi wala hukuninyima mwanao wa pekee, hakika nitakubariki na wazao wako nitawazidisha kama nyota mbinguni na kama mchanga ufuoni mwa bahari. Wazao wako wataimiliki miji ya adui zao. Hakika nitakubariki na wazao wako nitawazidisha kama nyota mbinguni na kama mchanga ufuoni mwa bahari. Wazao wako wataimiliki miji ya adui zao. Neno la Mwenyezi Mungu. Huyu ni Abrahamu ambaye tunamjua kilichotokea. Wakati Abrahamu amemtoa Isaka pasipo kumkatalia Mwenyezi Mungu, na Mungu hapa anamuahidi kwa kile alichofanya, anaahidi kumbariki. Lakini kumbe baraka sio kwa Abrahamu tu, anaahidi kubariki paka uzao wake. Na nataka tufahamu paka wa leo hivi tunavyozungumza, ukitafuta baraka za Mungu, utafute vitu vinavyotoka kwa Mungu, itakuwa sio kwako tu, hata kwa watoto wako. Sijui kama mpendwa, umewahi kukutana na mtu ama ukaonyeshwa mtu kaambiwa, unaona yule babake alikuwa tajiri sana ama mamake alikuwa tajiri sana. Lakini ukiangalia mtu ambaye unaambiwa babake alikuwa tajiri, yani yule mtu hana mbele wala nyuma. Lazima ujiulize maswali kadhaa, kwa sababu baraka ya Mungu inaenda vizazi baada ya vizazi. Ina maana mimi Simon Mukiri nikitafuta baraka za Mungu, hata siku nitaondoka duniani, wajukuu wangu, wacha watoto wangu, wajukuu wangu watafurahia hizo baraka, kwa sababu baraka za Mungu ni vizazi baada ya vizazi. Wengi wetu tunang'ang'ana sana kutafuta utajiri kwa njia ambaye haifai. Ndio utakuta, utakubaliana na mimi, najua hatutataja majina, lakini umewahi kuona hata watu wakubwa katika nchi, mtu anapokuwa amefanya ufisadi kwa njia moja ama nyingine, ametajirika, anamiliki mali nyingi, baada ya kuondoka ulimwenguni utashangaa muda si muda hata ile familia inaanza kuteseka. Watoto wameanza kukatana mapanga, watoto mara hawana hata pesa za kwenda hospitali hakuna. Unakuta ni kwa nini huo utajiri wote umeenda wapi? Yaani ni kama mtu akiingia kaburini na utajiri wote umemfuata mle mle kaburini. Haipaswi kuwa vile. Lazima uangalie, kujiuliza maswali, kwa sababu ukitafuta vitu visivyo vya kimungu ama kwa njia ambazo si za kimungu, vitu hivyo haviwezi vikadumu. Vitakuwa ni vitu ambavyo vinafungua hata milango ya laana katika maisha yetu. Kwa mfano, katika mila zetu sisi ambao ni Waafrika, Kuna watu ambao wanadumisha mila zingine ambazo sio sawa. Utakuta kuna watu kwamba mtu akifa, kama ni ndugu wa kiume akifa, unakuta wale ndugu zake wanaingia, wanachukua na mali zote, wanamwacha yule mjane na watoto wa ndugu yao marehemu. Mama anateseka na watoto wake, wakati mmewe marehemu alikuwa ametafuta vya kutosha, kuna chakula, kuna school fees ya watoto, lakini mali yote imeenda na wale wajomba. Sasa watu huwa wafahamu, wewe chukua mali ya ndugu yako, nenda somesha watoto wako. Ukishasomesha wale watoto wako, wasomesha hata kwenye mashule kubwa kubwa, peleka hata ng'ambo. Lakini Mungu huwa hachelewi. Mungu huwa wakati wake ukifika, ghadhabu yake ikifika mwisho, utakuja kujutia. Na unakuta kuna watu watasoma kwenye mashule makubwa makubwa, baadaye unakutana na yule mtoto anakaa cabbage, yani kama mtu ambaye hakuenda shule. Kwa sababu gani? Pesa ambazo zimetumika kumsomesha huyu mtoto, chanzo chake kiko wapi ama kilianzia wapi? Pesa ambaye umedhulumu watu, umeenda ukadhulumu watu kule nje, umechukua shamba la mtu, umekuja umeuza, nyumbani utakula na watoto wako, watakula kuku, watakula nyama, watakula kila kitu, nyumba nzuri, gari nzuri, lakini mwisho wa siku utakuwa umefungua mlango mkubwa laana kwa maisha ya watoto wako na uzao wako. Leo tufahamu njia za kimungu za kupata hizi baraka. Funguo za baraka. Funguo ya kwanza ni upendo. Upendo ni funguo ya kwanza ya kupokea baraka ya Mwenyezi Mungu. Jamani, pasipo upendo pana chuki, na chuki huzuia baraka za Mungu kwetu. Ndio manake ukisoma barua ya kwanza ya Yohana, 1 John 3:15 huwa inasema, he who hates a brother is a murderer. Anayechukia ndugu yake ni muuaji, na hakuna muuaji yeyote aliye na nafasi katika ufalme wa Baba. Yaani Biblia inasema ninapokuwa mimi nimeondoa upendo nikajaza chuki ndani mwangu, nikachukia watu, cha kwanza sina ushirika na Mungu, na cha pili Mungu ananiona kama muuaji na mimi nakuwa muuaji. Neno la Mungu linasema ninapochukia mimi ni muuaji, na nikiwa muuaji sala zangu haziwezi zikajibiwa. Hivyo ina maana nikichukia watu na huku naombea kazi yangu ipanuke, naombea nipate kazi, naombea watoto wangu wabarikiwe, na mimi nachukia watu, zile sala zangu ninazifunga. Hivyo itakuwa ninaomba baraka za Mungu lakini sipati. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinazuia, na kitu hiki ni nini? Chuki. Lakini kumbe tukizingatia upendo, Yohana hiyo wa kwanza 4:8 inasema yule mtu ambaye ana upendo ana ushirika na Mungu. He who loves knows God. He who does not love does not know God, cause God is love. Asiyependa hajui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Hivi nikuulize, ikiwa hauna ushirika na Mungu, utapataje baraka za Mungu? Swali tu la kujiuliza. Kama mimi nimejaa chuki, Biblia inaniambia sina ushirika na Mungu. Sasa kama sina ushirika na Mungu, nitaendaje kumwambia Mungu bariki kazi yangu? Mungu bariki biashara yangu. Mungu nijalie na mtoto. Mungu niponye haya magonjwa. Itawezekana wapi? Lazima nitengeze ushirika na Mungu, na kumbe njia mojawapo ya kuwa na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu ni kuwa mtu aliye na upendo, upendo wa kupenda watu pasipo conditional. Unajua Mungu anatazama ndani ya moyo. Ndani ya kanisa letu huwa tunaimba utukufu ama hata tunasema utukufu. Kuna ile sala ya utukufu kwamba utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wote wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu mbinguni, utukufu kwa Mungu mbinguni, na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Mimi naomba usome kitu hapa. Utukufu kwa Mungu mbinguni na amani duniani, lakini amani duniani sio kwa wote wenye mapenzi mema. Sasa hapa kuna swali. Mungu anatazama moyo. Wewe unawazia watu nini? Unapokuwa una jirani pale, unapokuwa una ndugu yako, unamuwazia nini? Pengine hajui, lakini Mungu anajua unachomwazia. Let me tell you, hicho unachomwazia mwenzako kinaweza kuwa funguo ya kufungua baraka zako ama kifuli cha kufungia baraka zako. Ni utukufu kwa Mungu juu na amani kwa wote, na amani kwa wote wenye mapenzi mema. Hivyo ninachowazia watu kinaweza kikafungua baraka zangu ama kikafungia baraka zangu. Hebu tusome Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari wa 14 na 16 inasema hivi. Zaburi ya 91 mstari wa 14 hadi 16. Biblia inasema, Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda anaye nitambua. Akiniita mimi nitamuitikia, akiwa taabuni nitakuwa naye, nitamuokoa na kumpa heshima, nitamuridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu. Naomba nirudie mpendwa.
Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda anayenitambua. Akiniita mimi nitamuitikia, akiwa taabuni nitakuwa naye, nitamuokoa na kumpa heshima, nitamuridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu. Neno la Mwenyezi Mungu. Jamani, ni neno ambalo linaendana kabisa na kitu ambacho tunasema hapa. Funguo ya kwanza ya baraka za Mungu ni kuwa na upendo. Amesema nitamuokoa yule anipendaye. Nikimpenda Mungu, Mungu ataniokoa. Na hili neno kuokoa hapa litakuwa limebeba mambo mengi, kwa sababu baraka zipo pale ndani. Wakati shetani anainuka kuweza kuangamiza maisha yangu, kuangamiza biashara yangu, kuangamiza ndoa yangu, kuangamiza watoto wangu, nikiwa mimi ni mtu ninayeishi upendo usiokuwa na unafiki, Mungu anaahidi kuniokoa na anasema atanilinda nikimtambua. Na kumtambua Mungu maana yake ni nini? Kuishi neno la Mungu. Kumbuka Biblia inasema, Yesu alishatuambia katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 23 24 anasema, anayenipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda na mimi na Baba tutakuja kukaa ndani ya huyo mtu. Mimi huwa nauliza watu, if the Holy Trinity resides in you, what can you lack in life? Ikiwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watapata nafasi ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya biashara yako, utapungukiwa na nini? Hakuna. Na hili litatokea wakati tutaelewa swala hili la upendo, kupenda bila unafiki. Sio upendo ambao una mipaka ya ukabila. Sio upendo ambao unapenda mtu kwa sababu amesoma kama wewe, ana degree kama wewe, ana kazi nzuri kama wewe, ameoa ameolewa kama wewe, yuko vile, yani kuna kitu kinakuunganisha. Hapana. Upendo ambao unazungumziwa hapa ni upendo ambao unapenda mtu kwa kitu kimoja, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Full stop. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Huo upendo ndio utafungua mbingu tuweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Huo upendo ndio utaweza kutufungulia milango ya baraka ambazo tunahitaji. Na amesema mtu kama huyu akiniita mimi nitamuitikia. Tunamuita Mungu kwa njia gani? Hii ina maana kwa njia nyingine, in other words, inamaanisha huyu mtu akisali sala zake zitajibiwa. Kwa sababu huwa tunamuita Mungu kupitia sala. Ninamuita Mungu, ninasali naombea kazi, ninasali naombea watoto wangu, ninasali naombea kazi yangu. Wakati ninamuita Mungu kwa sababu ya kazi yangu, wakati namuita Mungu kwa sababu ya maisha yangu, wakati namuita Mungu kwa sababu ya afya yangu, ameahidi mradi tu nimezingatia upendo, ataitika. Na akiitika ina maana gani? Atajibu zile sala, nitapokea baraka ninazohitaji katika maisha yangu. Anasema nitamridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu. Kumbe tutajaliwa pia na maisha, miaka yenye heri. Tutakapokuwa tunaishi upendo, tunafungua hata baraka hii, uzima ndani ya mili yetu, na tutajaliwa na maisha yaliyo na furaha, tena na maisha marefu. Na mwisho amesema na wokovu wangu. Tutakuja kufundishana kuhusu wokovu, kwa sababu wokovu ni hatua, ina hatua tatu. Tumeokolewa msalabani, tunaokolewa kila siku, na mwisho tutaokolewa baada ya kuondoka ulimwenguni. Tukishapita ule mtihani wa mwisho, tuingie kwenye ufalme wa Baba. Hapo tutakuwa tumeokoka kabisa, tumepokea wokovu kabisa, tumepata lile taji. Na anasema mtu atakayeishi upendo ni tiketi ya kuingia katika ufalme wa Baba. Kwa sababu zaidi ya yote, ninapohitimisha nikwambie hivi, kuna mengi tunayoombea. Unaombea kazi, unaombea mke, unaombea mchumba, unaombea afya njema. Hayo yote ni ya hapa duniani, lakini yote tutayaacha hapa. Kilicho cha muhimu zaidi ni nafasi ya kule mbinguni. Na kumbe hii nafasi, tiketi ya kuingia kule, mojawapo ni kuishi upendo. Tukiishi upendo wa kumpenda Mungu na kupenda jirani kama nafsi zetu, itakuwa ni tiketi ya kufika kwa Baba mbinguni. Hivyo ndugu yangu, ndugu mpendwa, mtazamaji na msikilizaji, tutamani kwamba tuweze kutambua funguo hii ya kwanza. Tutafundishana funguo zingine tutakapokuwa tunatembea kwa pamoja. Lakini natamani siku ya leo upate kuelewa kwamba upendo ni funguo ya kupokea baraka za Mungu. Wewe ukiwa ni mtu wa kubeba chuki ndani, you have a lot of hatred. Ulifanywa kitu miaka 10 iliyopita, hujawahi samehe mpaka wa leo, iko hapa ndani. Ulikosoa sijui na nani, unatembea na yeye kila siku. Unapoendelea kuzingatia chuki na kuipalilia chuki, kumbe unafungia baraka zako mwenyewe. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unapenda watu jinsi walivyo na kuwadhamini jinsi walivyo, faida ni kwako. Unapotoa upendo kwa wengine, it comes back to you. Whatever you give. Ndio manake nikihitimisha ile Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 37 na 38 inasema, wapeni wengine wanavyohitaji nanyi mtapewa.
Na inaendelea kusema kwamba kipimo unachotumia kwa wengine kitatumiwa kwako. The measure used upon others shall be used upon yourself. Ukizingatia upendo, kuwapenda watu, it comes back to you. Ukibariki wengine, it comes back to you. Funguo ya kwanza ya baraka za Mungu ni kitu kinachoitwa upendo. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu akubariki sana kwa nafasi yako. Utaendelea kutembea kwa pamoja, endelea kujiunga nami hasa katika mtandao huu wa YouTube. Tutaendelea kutembea kwa pamoja katika somo hili. Ziko funguo kadhaa tutaendelea kufundishana kwa nafasi ambaye Mungu atatujalia. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Mwana Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia. Asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa kuendelea kushirikishana neno lako. Baba, nakushukuru hata kwa ajili ya platform hii ya kipekee ambayo umetujalia tukapata nafasi ya kuendelea kueneza injili yako mahali popote pale duniani. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya ndugu mpendwa ambaye amesikiliza hata na kunitazama. Kristo, naomba neno lako likapate nafasi ndani ya mioyo yetu, likamee na kuzaa matunda yaliyo mema. Endelea kufungua milango ya baraka katika maisha yetu tunapozidi kutambua funguo hizi na kuendelea kuzitumia. Kristo, na kuomba kwa uaminifu wako na upendo wako, endelea kukutana na mahitaji yetu, ukatubariki na baraka za juu, baraka zinazodumu. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote, katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki. Asante.